Wa kahawa 5,000 kutoka chama cha ushirika cha Inoi, kaunti ya Kirinyaga, wanatarajiwa kunufaika na mradi wa uboreshaji wa kilimo na kuinua wanawake na vijana kwa kuwajumuisha kwenye kilimo cha kahawa.
Chama cha ushirika cha Inoi kaunti ya Kirinyaga kinatarajia kuwanufaisha wanachama wake na miradi tofauti ya kufanikisha uzalishaji wa kahawa eneo hilo. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huu, viongozi wa chama cha ushirika cha Inoi wakiongozwa na Marion Ng'ang'a wamewataka wakulima kuhifadhi udongo kwa kupanda mimea ambayo ina uwezo wa kutunza udongo.
Project is important to the Rainforest Alliance mission, which is to create a more sustainable world through protecting nature and improving the livelihoods of farmers.
Wamedai kuwa eneo hilo la Mlima Kenya linashuhudia changamoto za mmomonyoko wa udongo.
We are here in Mount Kenya today to also pass a message of conservation of our ecosystem, which is a major water tower for Kenya, and also to pass a message of importance of biodiversity protection.
Kwenye kauli mbiu yao ya Bring the Future Coffee to Stay, wakulima hao wanadai kwamba miradi hiyo itasaidia pakubwa kutunza mazingira na kuhifadhi Mlima Kenya ambao ni chanzo kikuu cha maji jijini Nairobi na viunga vyake.
By having good nutrition, and two, going towards what we are now talking about, regenerative agriculture, where we have climate change areas of intervention, climate smart, and also when it comes to soil conservation.
Farmers are very, very excited now that their dream of turning around Inoi has come true. The partnership has come by because of the prudence of the board members and the farmers of Inoi, which
Miradi hii imefadhiliwa na ununuzi wa kahawa kutoka Ujerumani kwa ushirikiano mpango wa mazingira endelevu na maisha ya Mlima Kenya ikiongozwa na muungano wa msitu wa mvua eneo hilo. Mwaluse Meshak, TV47.